Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wababe wawili warushiana maneno ya vitisho huku Rais Trump akionyesha umwamba kupitia mitandao ya kijamii na Iran ikijibu kuwa kwa kusema Rais Trump mwenda wazimu. Msisimko mkubwa Uganda wakati ziara ya waziri mkuu wa India ikijongea huku makovi ya Wahindi waliofukuzwa zamani yakiendelea. Walemavu nchini Kenya watumia burudani na hasa densi kupambana na unyanyapaa dhidi yao.
Kwa kuwa iko mlemavu mmoja ama wawili pale nje wananiona nikifanya hii, wajue ulemavu si kitu. Ulemavu ni kiumbe ile mtu anaweza ishi nayo na unaweza fanya nayo kitu yoyote.
Na michezoni, rekodi nyingine ya vunjwa katika riadha. Mkenya Beatrice Chepkoech ameweka rekodi mpya ya mbio za mita 3000 kwa wanawake katika mashindano ya Diamond League mwishoni mwa wiki.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kamanda wa majeshi ya ulinzi wa mapinduzi nchini Iran amepuuzilia mbali vitisho vya Rais Trump dhidi ya Iran na kuviita ni vita vya kisaikolojia. Jenerali Ghulam Hussein Ghaipur anayeongoza vikosi vya Basij amemwelezea rais wa Marekani kuwa ni mwenda wazimu. Maelezo ya kamanda huyu yamekuja baada ya Rais Trump kuandika ujumbe kwenye mtandao wa Twitter kwa herufi kubwa kwa Rais Hassan Rouhani unaosema Marekani haitakubaliana na kile alichokiita maneno ya ghasia na vifo. Awali Rais Rouhani aliionya dhidi ya sera za chuki akisema mgogoro wote wa Iran utakuwa ndio mama wa vita vyote. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Rais Trump anasema makubaliano ya awali kuhusu mpango wa nyuklia yalikuwa ni aibu. Alipotia saini mwezi Mei kuiondoa Marekani katika kuunga mkono mpango huo, alionekana ana uhakika wa kitu kimoja.
Hii itaifanya Marekani iwe salama zaidi.
Lakini miezi miwili baadaye, kilichofanyika kinaonekana kuzusha uhasama na mvutano zaidi kwa pande zote mbili. Mwishoni mwa juma, kiongozi wa Iran ameishutumu hatua ya Rais Trump kuweka vikwazo vipya zaidi dhidi ya Iran.
با دم شیر بازی نکنید.
Usichezee mkia wa simba, Rais Rouhani alionya. Aliongeza kuwa mgogoro na Iran utakuwa ni mama wa vita vyote. Lakini saa chache baadaye yakaja majibu makali kwa herufi kubwa kwenye mtandao wa Twitter kutoka ikulu ya White House yakisema, kamwe usithubutu kuitishia Marekani tena, la sivyo utapata shida ambayo kihistoria mfano wake umewahi kutokea kwa wachache sana huko nyuma, alisema Rais Trump. Hatutakuwa nchi ambayo inavumilia tena maneno ya uenda wazimu yanayoleta ghasia na vifo. Makubaliano yawepo au la, Marekani inasema Iran inasababisha kukosekana kwa utengamano Mashariki ya Kati, ikiitaka Iran iwajibike zaidi kutokea Tehran.
The level of corruption, wealth
Kiwango cha rushwa miongoni mwa viongozi wa Iran kinaonyesha kuwa Iran inaendeshwa na kitu kinachofanana na umafia zaidi ya serikali.
Governments around the world worry that confronting the Islamic Republic harms the cause of moderates.
Serikali duniani kote zina wasiwasi kuwa ukikabiliana na jamhuri hiyo ya Kiislamu unaharibu mwelekeo wa wenye msimamo wa kati, lakini hawa wanaojiita wenye msimamo wa kati ndani ya utawala wenyewe ndio watu wa ghasia.
But these so-called moderates within the regime are still violent. Islamic revolutionaries with an anti-American, anti-West agenda. They only have to take their own word for it.
Wa Iran tayari wamekasirika kuhusu uchumi dhaifu, na sasa Marekani inataka kufungia mauzo yote ya mafuta ya Iran, kuongeza shinikizo zaidi kwa utawala wa Iran.
From Washington's perspective,
Kwa mtazamo wa Marekani ni njia rahisi zaidi ya kuifanya Tehran inywee, pengine kurejesha tena mezani kwa masharti mengine mepesi zaidi ili wapate makubaliano bora zaidi.
Kwa hiyo makubaliano gani yaliyopo sasa? Ni yale ambayo Uingereza na watia saini wengine waliosalia wanayatetea na Iran yenyewe inakubaliana nayo. Lakini kwa vikwazo vipya vya Marekani vinavyoanza kufanya kazi mwezi ujao, mpaka hapo Iran itakapoitikia, kunaweza kuhatarisha usalama wa watu wote. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Wanamgambo wameshambulia kambi ya jeshi kusini mwa Somalia na kulipua bomu la kutengwa kwenye gari. Msemaji wa Al-Shabaab amesema wanajeshi 27 wameuawa katika shambulio la Bar Sanguni karibu na Kismayu. Idadi ya waliopoteza maisha haiwezi kuthibitishwa na serikali ya Somalia haijasema lolote kuhusu shambulio hilo. Uingereza imetupilia mbali mipango yake ya kuweka pingamizi kwa Marekani kuhusiana na hukumu ya kifo kwa wanamgambo wawili. Wawili hawa ni raia wa Uingereza na walikamatwa mwezi Januari na majeshi ya Syria yanayosaidiwa na Marekani. Alexander Koti na El Shafi El Sheikh wa kundi lijulikanalo kama The Beatles wanatuhumiwa kwa kuua mateka wa kimagharibi nchini Syria. Wagombea katika uchaguzi mkuu nchini Pakistan wanafanya mikutano yao ya mwisho ya hadhara kabla shughuli ya upigaji kura kuanza siku ya Jumatano. Uchaguzi huu unaonekana kuwa ni mpambano kati ya wafuasi wa Imran Khan, mchezaji wa zamani wa cricket, dhidi ya chama chenye wajumbe wengi wa familia Nawaz Sharif kilichokuwa kikiongoza serikali iliyopita. Mabango yamewekwa na matangazo yanachezwa kwenye redio huku msisimko mkubwa ukienea Uganda kabla ya ziara rasmi ya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Raia wengi wa kusini mwa Asia wanaishi nchini Uganda. Wanaiona Uganda kama nchi yenye fursa mpya, lakini bado kuna mvutano kati ya raia wa Uganda na Wahindi, na wengine wanahoji kama hisia hizi zinashughulikiwa. Mwandishi wetu Isaac Mumena ametuandalia taarifa hii kutoka Kampala.
Mitindo yao haijakamilika, lakini msisimko unadhihirika. Itakuwa heshima kubwa kutumbuiza Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na kwa kuikubali jamii ambayo imekumbwa na matatizo katika siku zilizopita. Miaka 45 iliyopita, familia zenye asili ya Kihindi zilifanywa fukara huku zikijitahidi kuondoka Uganda baada ya amri ya rais wa wakati huo Idi Amin. Wengi wao walihamia Uingereza, Kanada na Marekani. Lakini hii leo kuna jamii mpya ya Wahindi wanaofika nchini Uganda. Wengi wao hawana uhusiano na wale waliofukuzwa hapo awali. Kwao biashara ina ushindani mdogo hapa kuliko ilivyo India.
In Uganda, there are more resources which are unexplored.
Nchini Uganda kuna rasilimali nyingi ambazo hazijaguswa.
On top of that, we have very good weather over here.
Na juu ya hilo kuna hali nzuri sana ya hewa, ardhi yenye rutuba, watu ni wachapakazi, kwa hiyo mchanganyiko mzuri ni kama zawadi kutoka kwa Mungu.
Soils are very fertile. Local people are hardworking. So there is a combination, or we can say it is a gift of God.
In the colonial, well, just before independence,
Henry Kemba alihudumu katika serikali ya Idi Amin kabla ya kukimbia.
situation where we had, I think it one of the misrepresented Buyende.
Anasema mtazamo kuwa Wahindi waliwadhulumu raia wa Uganda na pia walikuwa katika nafasi bora zaidi ya kiuchumi ilisababisha kufukuzwa kwao.
You must look at the person who is doing the business. If we are going to part of the things that happen, the government has a big role, a big, big role to play.
Anaamini baadhi ya madai hayo bado yapo hadi sasa.
The moment any society sees that somebody or some group is being targeted for favor and others are targeted for not being served, it doesn't matter whether you're an Asian or a Chinese.
Serikali ina jukumu kubwa hapa. Katika jamii yoyote, ikitokea kundi moja linaonekana kupendelewa na wengine kuachiwa nyuma, haijalishi kama ni Muhindi au Mchina.
Diani Kakoza mwenye umri wa miaka 4 alizaliwa na magonjwa mengi ya macho ikiwemo garakoma. Mama yake Viola Nanyonga ana matumaini ya kupata matibabu ya bure hapa. Hii ni kliniki mpya ya magonjwa ya macho iliyofunguliwa na washirika wa kutoka India. Inatumainiwa mipango kama hii ni njia moja ya kujenga uhusiano.
We have good relation with the government side, but when it comes to community, such a things, especially on the camps, eye camps, school donation, education, it gives a more bonding with the community.
Tuna uhusiano mzuri na serikali, lakini inapokuja katika jamii, vitu kama huduma za macho au michango ya shule inajenga uhusiano mzuri zaidi na jamii.
Hii ni mojawapo ya hospitali za jamii ya Wahindi hapa nchini Uganda. Hospitali hii inatoa huduma ya bure ya macho kwa raia ya Uganda ili kuongeza uhusiano wao mzuri na wananchi wa Uganda. Si hapa tu, na sehemu za vijijini kuna huduma mbalimbali zinazotolewa na jamii hii ya Wahindi, pia na biashara nzuri iliyopo kati ya mataifa haya mawili. Biashara zinazoendeshwa na Wahindi zimeanza kutawala tena, lakini sio tu kuhusu historia, pia ni kuhusu fursa za kutafuta nguvu duniani kote. Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Kamanda wa majeshi ya ulinzi wa mapinduzi nchini Iran amepuuzilia mbali vitisho vya Rais Trump dhidi ya Iran na kuviita ni vita vya kisaikolojia. Jenerali Ghulam Hussein Ghaipur anayeongoza vikosi vya Basij amemwelezea rais wa Marekani kuwa ni mwenda wazimu. Mabango yamewekwa na matangazo yanachezwa kwenye redio huku msisimko mkubwa ukienea Uganda kabla ya ziara rasmi ya waziri mkuu wa India Narendra Modi. Raia wengi wa kusini mwa Asia wanaishi Uganda na wanaiona Uganda kama nchi yenye fursa mpya. Dawa mpya ya kutibu na kuponyesha aina ya malaria inayorejea mara kwa mara imeidhinishwa nchini Marekani. Kiasi cha watu milioni 8.5 hupata aina hii ya malaria kila mwaka. Tafenoquine ni dawa ya kwanza yenye umuhimu kwa ugonjwa huu kuidhinishwa katika kipindi cha miaka 60. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Malaria ni ugonjwa ambao unasababisha madhara makubwa sana na mara nyingine humrejelea mtu tena kwa tena. Hii ni kwa sababu virusi malaria ambayo hutokea sana katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, vimelea hujificha kabisa katika ini, halafu hujitokeza tena baada ya wiki au miaka kadhaa.
Vivax is a very debilitating disease. I've seen young children get infection after infection until they become sicker and sicker, and eventually they can succumb to the actual malaria or to other diseases that come along at the same time, such as pneumonia or diarrhea.
Vivax ni ugonjwa unaodhoofisha. Nimeona watoto wadogo wakiwa wanapata maambukizi ya MRA kwa mara na kuzidi kuugua na hatimaye hupata malaria yenyewe na magonjwa mengine yanayokuja wakati mmoja kama vile homa ya mapafu au kuharisha.
Tofauti na matibabu mengine, dawa ya Tafenoquine iliyotengenezwa na GlaxoSmithKline husafisha na kuondoa vimelea kutoka katika ini baada ya mgonjwa kuchukua dawa mara moja tu.
The current treatment that's been around for many decades is a 14-day course, and we know that in the real world, very few patients actually complete that course, and that leaves them exposed to further infection.
Dawa inayotumika hivi sasa imekuwepo kwa miongo mingi tu na hutumika kwa siku 14. Na tunajua kwamba ni watu wachache sana wanaomaliza dozi ya dawa hiyo, na jambo hilo ndio husababisha kupata maambukizi zaidi.
And tafenoquine is effective after just a single dose, and therefore will be much easier for that patient.
Tafenoquine ni nzuri kabisa baada ya dozi moja tu, na hii itawarahisishia wagonjwa.
Lengo ni kwamba kuondoa kabisa vimelea vilivyojificha sio tu kutamtibu mgonjwa pekee, bali hatimaye itakuwa ni watu wachache sana watakaokuwa na ugonjwa huu na pia kutazuia watu wengine nao kuambukizwa. Mamlaka Marekani inasema dawa hii ni mujarabu sana. Hata hivyo, dawa hii pia ina athari zake. Kwa mfano, itawabidi watu wapimwe damu zao kwanza ili kujua kama ni salama kwao kutumia. Hivi sasa wataalamu wa afya itabidi kuzingatia kama dawa hii ipatikane kwa nchi zote au kwa nchi zile ambazo zinahitaji zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Shughuli ya vunjavunja na kuhamishwa kwa nguvu kwa wakazi wa Kibera mjini Nairobi imeanza. Kibera ni moja eneo kubwa la makazi duni barani Afrika. Serikali ya Kenya inachukua hatua hiyo ili kutanua miundombinu. Wengi wanaovunjiwa makazi ni fukara na wanaona serikali haiwatendei haki, huku pia wakidai fidia kupoteza makazi na mali zao. Hata hivyo, serikali imekataa kulipa fidia. Mwandishi wetu Roncliffe Odit ameshuhudia uvunjaji huo na kututumia taarifa hii kutoka Kibera.
Alfajiri na mapema, tingatinga za serikali ziliwasili katika eneo hili la Kibera. Kibera ni mojawapo eneo kubwa zaidi la makazi duni barani Afrika. Wengi wa wakazi katika eneo hili walikuwa wamepewa ilani ya mapema kwamba waweze kuhama, lakini walikuwa bado. Zaidi ya wakazi 20,000 sasa wameachwa bila makao, wengi wakiwa katika juhudi za mwisho za kuokoa kile kidogo ambacho wanaweza. Maafisa wa polisi na maaskari wa usalama walikuwa kwa wingi sana katika eneo hili kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anayevuruga shughuli hii ya ubomozi. Eneo hili limetengewa ujenzi wa barabara kubwa ambayo inatarajiwa kuweza kupunguza msongamano wa magari katikati mwa jiji la Nairobi. Wakazi hapa wameachwa na msononeko, kina mama na watoto bila mahali pa kujua pa kwenda. Wengi wao wamekalia tu vifurushi vyao pasi na kujua wapi wataanzia au wapi watamalizia.
Walifika saa 10 na watoto tulioamsha saa 10. Hatuna mahali tunaweza peleka watoto. Mtoto analia, hata saa hii sijui nitaenda kulala wapi na mtoto, na vitu zangu ndo zile pale, nimekaa tu hivi.
Kila siku maskini ndo anaumia. Matajiri hata akibomolewa, si ataenda kununua nyumba ingine Muthaiga, Lavington na ataishi Kileleshwa, na sisi tutaenda wapi?
Huku ujenzi wa miundo msingi muhimu ukiendelea katikati mwa jiji la Nairobi, wengi wanaoathirika ni watu maskini ambao wanajipata wamejenga katika ardhi ya serikali iliyotengewa ujenzi huo. Roncliffe Odit, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Naam, katika habari za michezo, shirikisho la soka nchini Ujerumani DFB limekanusha kwa matamshi makali shutuma za ubaguzi dhidi ya mchezaji wa Arsenal Mesut Ozil, japo limekiri kwamba ni kweli hawajamlinda vya kutosha dhidi ya kutukanwa. Ozil mwenye umri wa miaka 29 alitangaza kujiuzulu kutoka soka ya kimataifa akidai kubaguliwa na kutoheshimiwa katika soka Ujerumani. Ameongeza kwamba alipata vitisho kwa maisha yake na hata kulaumiwa kwa kushindwa kwa Ujerumani katika kombe la dunia nchini Urusi. DFB nayo imesema kwamba imesikitishwa na kuondoka kwa Ozil kutoka michezo ya kitaifa. Shirikisho hilo limesisitiza kuwa limehusika sana katika kuimarisha utangamano ndani ya soka ya Ujerumani kwa miaka mingi. Naam, katika habari zingine, kumbuka imekuwa ni wikendi ya msisimko kwa wanariadha wa Afrika. Mbio za Diamond League zilizofanyika siku ya Ijumaa ilimulika tochi Mkenya Beatrice Chepkoech aliyeibuka nyota wa shindano hilo. Mkenya huyo alivunja rekodi ya dunia ya mbio za mita 3000 kwa sekunde 8 tu. Dada huyo wa miaka 27 aliweza kuzima rekodi ya awali iliyowekwa miaka miwili iliyopita na Ruth Jebet, Mkenya aliyebadilisha uraia wake kukimbilia Bahrain. Jebet huyo ambaye rekodi yake imevunjwa alikuwa ametajwa awali siku ya Ijumaa miongoni mwa wanariadha 100 wanaochunguzwa na shirikisho la riadha duniani kwa madai ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku. Mashindano ya CECAFA kwa timu za wanawake yanaendelea kutimua kivumbi mjini Kigali. Tanzania imepata ushindi wa kwanza na kujiongezea matumaini kwa kuilima Uganda magoli 4-1 mechi ya mapema leo. Katika mechi ya pili nayo Ethiopia imeangamiza Rwanda kwa kuichapa 3-0. Licha ya kichapo, Uganda bado inaongoza mashindano hayo ikiwa na alama 6 baada ya kucheza mechi 3. Tanzania ni ya pili na alama 4 huku Rwanda na Ethiopia wakiwa na alama 3 kila mmoja. Kenya ndio inaburura mkia katika mashindano hayo yatakayomalizika siku ya Ijumaa na kesho ni mapumziko. Ni hayo katika michezo, nirudishe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Raia wa Zimbabwe watapiga kura wiki moja kutoka sasa katika hali ambayo haijawahi kutokea. Wagombea urais 23 na vyama 55 vimejiandikisha kushiriki katika uchaguzi huu wa kwanza bila kiongozi Robert Mugabe. Nelson Chamisa ambaye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Movement for Democratic Change mwenye umri wa miaka 40 anajaribu kumng'oa Rais Emmerson Mnangagwa mwenye umri wa miaka 75, lakini anasema nchi haiko tayari kwa uchaguzi huru na wa haki. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Upinzani nchini Zimbabwe haujafurahishwa. Wanaandamana katika mji mkuu Harare, kwani wanahofia kuwa Zimbabwe inaweza kuwa inaelekea katika uchaguzi usio huru. Wanadai tume ya uchaguzi ya Zimbabwe inapendelea chama kilichoko uongozini. Uchaguzi wa maoni unaonyesha mgombea upinzani Nelson Chamisa anazidi kupata umaarufu dhidi ya mpinzani wake mkuu Emmerson Mnangagwa. Lakini chama chake ambacho awali kilikuwa na pesa mno kinajitahidi kupiga kampeni kutumia bajeti ndogo. Peter Chabveka ni mwanasiasa anayewania kiti cha ubunge kupitia chama cha MDC na amewasili Harare kuchapisha mabango 50 tu ya kampeni. Ni kiasi anachoweza kumudu. Tuliandamana na Peter hadi eneo la bunge analowania, eneo ambalo liliathirika pakubwa na vurugu katika uchaguzi uliopita kutokana na uhusiano wao na MDC. Jackson Mazarurwa alitusimulia matukio ya siku hizo za kutisha.
I was surprised to see the whole field surrounded by around 300.
Nilishangazwa kuona uwanja wote umejaa vijana karibu 300. Walitupiga kisha wakachimba kaburi.
Then they beat us. They had dug some graves.
Waliwaelezea wakuu wao kwamba wamemaliza kuchimba kaburi.
The youth were coming to their chefs to.
Ingawa Peter anaweza kuendesha kampeni kwa uhuru katika uchaguzi huu, bado kuna tishio. Mkuu wa kijiji Naison Kurima alituambia alivyopokea onyo.
Waliniambia kuwa ninapaswa kuwaambia watu kuipigia kura ZANU PF, na ikiwa hawatapiga kura watateketeza nyumba, kuwavamia na kuwachapa.
Nelson Chamisa pia amevamiwa. Mwaka 2007 alishambuliwa katika uwanja wa ndege wa Harare, jambo ambalo anasema halijabadilika.
Nataka kuondoa dhana potovu kuwa mazingira yamebadilika. Kuna maneno mengi bila vitendo, kuna vurugu zisizodhihirika waziwazi. Katika maeneo vijijini, chakula hutumiwa kama silaha ya kisiasa. Huwezi kupata chakula ikiwa hauungi mkono ZANU PF.
You don't get food if you don't support ZANU PF.
Huu ni uchaguzi wa aina yake uliofanywa katika mazingira ambayo yanaonekana kupitana na yale ya zamani. Waangalizi wa kimataifa wamewasili nchini, baadhi kwa mara ya kwanza katika miaka 16. Lakini picha itakayotazamiwa ya Zimbabwe inategemea matokeo ambayo yatakubaliwa na nchi nzima, kwani hili ni taifa lililojeruhiwa linalojitahidi kuendelea na lina hamu ya kuchukua hatua hiyo mnamo Julai tarehe 30. Beryl Ombani, BBC.
Walemavu hukumbwa na changamoto nyingi na mara nyingine hukosa nafasi nyingi kama elimu na hata ajira. Wale wanaoishi katika nchi ambazo hazijaendelea na hasa katika jamii ambazo huwanyanyapaa, changamoto huzidi. Lakini baadhi wamestahamili haya yote na kuibuka vielelezo katika jamii. Nchini Kenya, kikundi cha Dance into Space ambacho wahusika wengi ni walemavu kinatumia densi kupambana na unyanyapaa. Mpiga picha wa BBC Hassan Lali alikutana na kundi hilo na kuzungumza na Nicholas Ouma katika eneo la Siaya, magharibi mwa Kenya.
Hii dance ilikuwa na mafundisho yake ya kwamba mlemavu pia anaweza husika na ngono, na upande wa ngono iko magonjwa mingi zile ziko ndani yake, na ichagui mlemavu, ionekane wewe ni mlemavu sasa ugonjwa hizi kukushika, bado ugonjwa inaweza kukushika. Sasa hata kama wewe ni mlemavu hivyo, mpaka ujipange ama ujikinge ili usipate ulemavu mara ya pili, kwa sababu tuko na ulemavu tena. Ukipata hiyo ugonjwa, si unaona tena umeongeza ulemavu ingine. Kipawa changu nilijua nikiwa shule, lakini sikupata pahali ya kuipeleka mzuri. Ndipo ikafika dakika mwisho tukakutana na Dance into Space, ndio tukajaribu kufanya hizi sarakasi, ndio nikaingia kwa dancing. Watu wengi hawaamini kama mlemavu pia anaweza zaa. Sasa ukienda kuuliza kitu kama hiyo, mpaka daktari akuangalie mara mingi sana, mpaka ashindwe ni nini. Sasa ni kama wewe vile naweza kuuliza swali, nikitoka huko nianze kukuapproach, ni nini itakuja kwa akili yako? Utajiuliza swali mara mbili ama namna gani? Hata kama utakubali, lakini ndani ya kichwa iko swali ile umejiuliza mara mbili. Lakini mlemavu anaweza. Wakati huwa nafanya dance huwa nafurahi, niko na furahi kwangu kwa kuwa iko mlemavu mmoja ama wawili pale nje wananiona nikifanya hii, wajue ulemavu si kitu. Ulemavu ni kiumbe ile mtu anaweza ishi nayo na unaweza fanya nayo kitu yoyote.
Mambo hayo. Na hatimaye, unakumbuka bofu kubwa la Trump kama mtoto mdogo hivi lilikuwepo hapa England, rais huyo wa Marekani alipotembelea hivi karibuni. Basi sasa hivi kuna kuku Trump, bonge la bofu la kuku linaelea ghuba ya San Francisco siku ya Jumapili. Boti hilo lilikuwa na bango likimshinikiza kudhihirisha kodi zake. Hivi karibuni kumekuwa na maandamano kote Marekani wakitoa wito wa kutaka Bwana Trump kuonyesha malipo yake ya kodi. Hata hivyo, hakuna sheria inayowalazimisha marais kufanya hivyo. Ndio mambo ya bofu hayo.
Tuachane na mambo ya Trump. Naitwa Dayo Yusuf, basi tukutane kesho. Masalam.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.